Sasa baba askofu muda mwingine ananionea, yani nashindwa kuwa na amani.
Sasa nakuonea nini sasa kwa mtindo?
Nimekuaibisha baba askofu, naomba unisamehe. Nimekosa sana. Napenda sana baba askofu kuwa na maisha kama haya.
Sasa kwa mfano hiyo si ungekuwa umeitafuta kabla hata ya kuanza kufanya hivi.
Yaani baba askofu natamani sana maisha haya, muda mwingine anashindwa hata kulala kabisa.
Sasa hivi ndio unajiharibia. Mhandu nasikia umetumikia kama fratela, sijui na wapi tena.
Ni Mando tu baba askofu, sio sehemu nyingine. Na Mando nimekaa kama hata mwezi sijamaliza. Naomba tu baba askofu nisaidie nipate hiyo siku.
Umekaa parokiani?
Nikaa kama wiki moja.
Parokiani.
Ndio nakiri baba askofu. Baba askofu, mimi nakupenda sana, ila wewe sijui ulicho ambacho mimi unipendi. Ila mimi nakupenda sana baba askofu.
Mimi nikuchukie nini wewe?
Na muda mwingine sasa naogopa hata kuja kukuona baba askofu, hata kama na shida baba askofu.
Hapana.
Ila naomba baba askofu, mimi nilienda kama na usalama. Unaona?
Masista wakaogopa.
Wakaogopa ndio wakanipigia simu kwamba wakasema kwamba mimi nataka kuwaua.
Wahindi.
Mara baba askofu anamsema vibaya. Baba askofu tangia ni mimi nakuja nyumbani kwao kabisa kule Bunda. Nikuseme vibaya kwa lipi? Walinisomesha, sio kwamba kunijua pana nisomesha kupitia kwa baba askofu huyu.
Msaidia.
Natamani sana maisha haya.
Amekaa na sisi huko Bunda karibu miaka 3.
Ni sahihi kweli?
Na
Akiwa nani?
Hapa alikuwa kijana tu mtoto mdogo.
nilikuwa nasoma.
Baadaye tukampeleka kusoma Mrutunguru. Na Padri Bengwe huyu hapa amemuona.
Kwa hiyo hajaenda seminari.
Hapana, hajaenda.
Kwa yale yote ambayo umeona yakisambaa na kuzagaa katika mitandao ya kijamii, tupo naye Askofu Mkuu Renatus Nkwande, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, yuko hapa kutuelezea kuhusiana na huyu ambaye anajiita ni frateli. Tukisema ni frateli feki tunakuwa hatujakosea bila shaka. Yuko hapa, tuko naye Askofu Mkuu Renatus Nkwande, atatuelezea na kutupa mengi kuhusiana na frateli huyu, vile ambavyo amemgundua. Tukianza kwa kujiuliza, umemfahamu vipi na umemnasua vipi kijana huyu?
Ya, kijana huyu namfahamu
Ndio.
kwa miaka kadhaa. Nilipokuwa Bunda kule alikuja akitafuta msaada wa kusaidiwa. Sasa alikuwa anataka asome. Sasa hakuwa na mtu wa kusoma. Basi nikampeleka akakaa kwenye parokia moja huko Bunda, akawa anafanya fanya kazi. Baada ya muda tukampeleka Mrutunguru sekondari. Kwa hiyo alisoma huko, sikumbuki ni miaka mingapi, lakini alisoma kwa sababu na mkuu wake wa shule alikuwepo Padri Robert Bengwe. Lakini baadaye ikaonekana kijana sio mwaminifu, basi alikuwa anaishi visivyo, mambo mengi ambayo kwa kweli hayakufurahisha na hata masomo hakuweza kuyafanya vizuri. Basi wale waliokuwa nalipa ada wakaona haiwezekani tena, wakaacha kumlipia ada. Basi alianza kulalamika lalamika pale, anatafuta kujua kule hela zilizokuwa zinalipa ada zinatoka. Yeye alifikiri kwamba analipiwa ada kutoka kwa pesa labda za Ulaya au sijui nini, hapana. Lakini kumbe alikuwa ni majitoleo tu ya jimbo, tukamlipia. Basi kwa hiyo sisi tukamtoa, tukamwambia haiwezekani. Alipotoka hapo alipotea. Kuna wakati fulani nilivyosikia kwamba alizungumza na mambo ya kutisha kwamba mimi msinibabaishe, naweza nikawadhuru sijui nini, wakamweka ndani. Sasa mimi hayo sikuyasikia kwa masikio yangu, lakini ilisemekana hivyo kwamba aliwekwa na ndani. Basi nimekuja kumuona majuzi kwenye upadilisho wa Nyegezi. Nyegezi kule tumejipanga kwenye mstari, mimi nikamuona, nikawa najiuliza huyu kijana ni wa wapi? Nikiwa nahangaika kujua ni wa wapi, basi tukawa tumeanza kuingia kanisani. Lakini kanisani pia nikamuona tena wakati wa kutoa zawadi. Nilipomuona ndo nikakumbuka, huyu ni fulani, ni Emmanuel huyu. Lakini sasa katika kuhangaika hangaika nitafute mtu wa kumuita, akawa amepotea. Akawa amepotea. Nikawauliza mafratela, mmemwona kijana anafanana hivi na hivi? Hawakukumbuka wala hawakuwa wanamjua. Sasa leo tumemaliza misa, wakati wa misa sikumuona. Lakini wakati tumeenda kula, amejipanga mstarini, amekwenda kula kuchukua chakula, nikamuona. Ndo sasa nikamfuata, nikamwambia wewe ni fratela wa wapi? Akasema ni wa Mwanza. Wa Mwanza jimbo hili?
Ndiyo, jina lako? Akasema lile lile linalomfahamu, Emmanuel, Emmanuel Chombo. Basi nikamuuliza uko shirika gani? Anasema ni shirika la Precious Blood, Damu Azizi ya, no. Sasa nikamwambia hebu twende hapo nilipo, kuna askofu mkuu wa Dar es Salaam ambaye anawajua wa shirika hili kule Dodoma. Tukamuuliza uko sehemu unasomea wapi? Ah, mimi niko nyumba ya malezi. Iko wapi hiyo nyumba ya malezi? Iko Mlezi. Sasa hakuna nyumba inayo hakuna mahali panaitwa Mlezi ambapo kuna nyumba ya hawa Precious Blood. Unaona? Kwa hiyo tukatia mashaka makubwa. Ikabidi kumpigia padri wa Precious Blood, Padri Chesco. Hajui kama kuna nyumba ya namna hiyo, lakini tukampa hilo jina, akampigia yule mlezi wa kule, akasema mimi sijawahi kupokea kijana wa namna hiyo.
Naam.
Basi tukiwa katika kuhangaika hangaika hivyo, wale niliokuwa nimewakabidhi huyo mtu, huyo kijana, wakaja wakaniambia amekiri kwamba kweli yeye sio mseminari, sio fratera. Basi na mimi nikaenda kule, kijana akanisihi akasema kweli nimekosea baba askofu, unaona. Basi kwa hiyo yakawa yameisha, nikaona tu nimsamehe.
Kwa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, ni jitihada gani ambazo mmeweka sasa ili kumsapoti? Pengine anafaa au kwa vitendo hivi ambavyo amevifanya mnaona hafai?
Hapana, mimi hata sijakaa na mtu yoyote au mapadri au watu gani tukapanga sasa tufanyeje. Lakini kwa namna jinsi ambavyo inatokea, kijana sasa yeye mwenyewe tayari anajiharibia hata kama anapenda.
Naam.
Kwa sababu ukionekana tena unatumia njia isiyo halali ili uonekane katika mahali ya namna hiyo, hakuna atakaye kuamini tena. Hata itakapofikia kwamba sasa umefaulu vizuri, una vigezo vya kuingia, watatilia mashaka tu tabia yako, kwa sababu siku nyingine utakwenda kudanganya pia. Lakini kama mwanadamu hatuwezi kumchukia kijana, tunahitaji kumlea, tunahitaji kumwelekeza. Sisi wala hatutachoka kumsaidia kwa malezi na makuzi.
Nini wito wako sasa kwa wale wote ambao wanajaribu kufanya udanganyifu wa namna hii?
Unajua pia watoto bwana, udanganyifu sasa hivi uko mwingi, labda kwa sababu ya mahangaiko na ya kimaisha. Vijana wanatafuta labda pesa, anajikuta apate pesa hata kwa njia ambazo sio halali. Kwa hiyo ni kuwasihi tu wazazi labda pengine wazidi kuwaasa watoto wao kwamba kweli pamoja na mahangaiko, lakini usije ukapata kwa njia isiyo halali. Unaona?
Ndio.
Omba Mwenyezi Mungu, jitume, hatimaye siku moja uweze kufanikiwa. Na mafanikio bana hayaji tu kwa siku moja. Lazima kuna kuhangaika, kuna kuhangaika. Haya tunayoyapitia sasa hivi hakuna ambaye anapenda watu wayapitie. Kwa hiyo vijana, watoto wetu wajibidishe kufanya kazi, na wafanye kazi kweli, wamuombe Mungu pia na yeye awajalie neema zake ili waweze kuyamudu haya maisha. Ni hivyo tu.